Msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo tarehe 29 mwezi wa 4, wazo letu unapokuwa na maswali uliza. Unapokuwa na maswali uliza. Mstari unaotuongoza unatoka katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ndugu msikilizaji, kuna mtoto aliyemuuliza maswali baba yake. Baba, mishumaa hutengenezwa na nini? Baba, kinachofanya gari litembee ni nini? Baba, kwa nini ujengi gorofa? Aliuliza maswali zaidi ya 40. Baadhi ya maswali baba yake aliyajibu, mengine hakuyapa majibu. Baba huyu akiwa amechoka alimuuliza mtoto, mimi ningewasumbua wazazi wangu namna hii ingekuwaje? Mtoto alijibu, ungepata majibu ya kunijibu. Nikodemu alikutana na Yesu kumuuliza juu ya wokovu. Yesu alikutana na Nikodemu na kujibu swali lake. Kama Yesu alijibu swali la Nikodemu, anaweza kujibu swali lako. Kuzaliwa mara ya pili si suala la mwili bali la kiroho. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia kuzaliwa mara ya pili. Mchoraji anapochora picha haifanani na mchoraji kimaumbile. Mama anapozaa mtoto, mtoto ni kama mama yake kimaumbile. Tunapozaliwa kwa Roho, Mungu anakuwa baba yetu. Tunazaliwa tena kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ili kufanikiwa, uliza maswali sahihi. Nakubaliana na mtu anayeitwa Aresh Sipe aliyesema majibu ni rahisi kama una maswali sahihi. Maswali sahihi yanaweza kukupa majibu sahihi. Hivyo namna yako ya kuuliza swali na kinachobebwa na swali ni muhimu. Kuweza kuuliza swali vizuri ni 2 ya 3 ya njia ya kujibiwa. Nakubaliana na mtu anayeitwa Tony Robbins aliyesema watu waliofanikiwa wanauliza maswali mazuri zaidi na matokeo yake wamepata majibu mazuri zaidi. Kuuliza si ujinga. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujihoji. Ili kupiga hatua kutoka ulipo, ni maswali gani uulize? Ni mambo gani yanayokufanya usiulize maswali? Hadithi juu ya mtoto aliyemuuliza maswali mengi baba yake inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tuwe na nguvu na ujasiri wa kuuliza maswali na kuwauliza watu wengine maswali. Amina. Ndugu msikilizaji, wazo letu lilikuwa unapokuwa na maswali uliza. Ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Tumsifu Yesu Kristo.